Becoming more like Christ, it begins with you and me receiving him as Lord and Savior of our lives.
Nasema kufanana kama Kristo inaanza unapomkubali kama Kristo na Mwokozi wa maisha yako.
So if you ever want to be called a child of God, if you ever want to conform yourself to Christ, it begins with receiving him.
Ukitaka kuitwa mwana wa Mungu, ukitaka kufanana na Kristo, inaanza na kumpokea.
Remember we said it is when Christ is in us
Tulisema ni wakati Kristo ako ndani yetu
that he continues fashioning our lives to look like him.
ndiye anaendelea kutubadilisha tufanane na yeye.
So if you have never received Christ, so you will just look like yourself.
Kama hujapokea Kristo, utakuwa tu kama wewe.
So you look like your fathers, you look like your mothers, you look like your clan.
Utafanana kama baba yako, mama yako na ukoo wako.
And if you come from those troublesome lineages, you will just be troublesome.
Kama unatoka katika
Just as we have borne the image of Adam,
jinsi tumezaliwa na mfano wa Adamu,
the sinless, the sinful image, the fallen image, the image that makes us enemies of God, the image that we are born with.
hiyo mfano wa dhambi, mfano ambao ulianguka, mfano ambao unafanya tukua adui wa Mungu, mfano ambayo tuko nayo.
God's purpose is that we bear the image of his Son.
Mungu anataka tufanane na mwanawe.
Look at what he says in 1 Corinthians 15:49. And just as we have borne the image of the man of dust, we will also bear the image of the man of heaven. When we bear the image of the man of the dust, it means our end will just be in the dust.
Tukiwa na sura ya mtu wa udongo, ni kwamba mwisho wetu ni katika udongo.
It means when we die, we will be buried and forgotten, and that will be all.
Ina maana tukikufa tunasahaulika na tunasahaulika kabisa.
But that is not the purpose of God for us.
Na hiyo sio makusudi ya Mungu kwetu.
God does not want us just to end in the dust.
Mungu hataki tupotelee kwa udongo.
So he wants us to bear the image of the man of heaven.
Anataka tuwe na sura ya mtu wa mbinguni.
And the man of heaven is Jesus.
Na mtu wa mbinguni ni Yesu.
When you come into this world, your salvation was already prepared beforehand.
Unapokuja katika ulimwengu huu, wokovu wako ulikuwa umetayarishwa tayari.
So that as you receive salvation, as you respond to the love of God, he will allow his spirit to transform you to look like Christ, so that at the end you will be glorified together with Christ Jesus.
Unapopokea wokovu, unapoitikia upendo wa Mungu, atakuruhusu fanane na Kristo.
God, in his sovereign grace,
Mungu katika ukuu wake
he had his affection, his love set on us.
alikuwa na upendo wake juu yetu
So before we were even born, he had already prepared his love and affection set upon us.
hata kabla tuzaliwe. Alikuwa ameandaa upendo wake kwa ajili yetu, akakuchagua.
He already chose you. And as you respond to that love, that is when conformation begins.
Na unapoitikia upendo huo, sasa hapo ndio kubadilishwa inaanza.
So God conforms those who are responding to his love.
Mungu hubadilisha wale ambao wanaitikia upendo wake,
Those who have yielded themselves to him.